Mkazi wa kata ya Haneti wilaya ya Chamwino Hamadi Mwinjuma Lugendo Ameiomba Serikali kuingilia kati mgogoro wa uvamizi wa mgodi wa uchimbaji wa madini ya Niker na Gristofeli wenye leseni GML 003360 CZ iliyotolewa mwaka 2020 uliopo mkoani Dodoma wilayani Chamwino uliovamiwa na Bwana Novatus Kaijage pasipokuwa na maridhiano na wamiliki wa leseni. Akiongea na Global TV Online, Bwana Hamadi amesema mvamizi huyo amekuwa akifika katika eneo hilo la mgodi na kuwatishia maisha ya wafanyakazi kwa bastola na kujitapa yeye ndiye mwenye mkataba halali na umiliki wa leseni. Hamadi anaongeza kuwa yeye kama mmoja wa wamiliki wa leseni hiyo hakuwa na makubaliano yoyote kati yake na Bwana Novatus Kaijage wala hawajawahi kuongea naye kuhusu kuchimba madini katika eneo hilo la leseni yao.
Kuna mtu anaitwa Novat Kaijage anayekuja kuchimba kwa nguvu kwenye eneo langu pasipokuwa na maridhiano. Mimi sina makubaliano aina yoyote na yeye, wala hatujakubaliana aje achimbe. Sasa nashangaa anakuja bila taarifa ya kwangu mimi kuwa anakwenda katika shamba langu, anafika kule anawatishia wafanyakazi, anakuja na bastora. Sasa maisha haya sijayaona, maana kila Mtanzania tunaambiwa ana haki ya kutetea kile ambacho amekichuma yeye, sio haki yangu nipate kuja kudhulumiwa. Sasa huyu bwana anaitwa Novat Kaijage kaja kufanya makubaliano na watu wengine kinyemela nyemela, mikataba haiko kisheria, hawajakwenda kufunga kwa mwanasheria, wamefungia mitaani, sijui kwenye miti. Na hili jambo ndo maana mimi nikalipeleka kwa RMO, nikaenda kumlalamikia juu ya huyu mtu RMO. RMO akasema kwamba mimi huyu bwana alikuja, alivyokuja nikamwambia kwa sababu watu wote hawa wanatakiwa waje waniletee mimi mkataba kisheria, waniletee mimi kunithibitishia huyu bwana ndio tunachimba naye. Sasa kwa sababu umekuja wewe, kawaite wale wote waje hapa ili niwaone wenye leseni hii kwamba wewe ndio umefanya makubaliano ya kwenda kuchimba au kwenda kufanya kazi eneo hilo la kwao. Yule bwana akaondoka moja kwa moja. RMO akatoa barua ya kuwa hawa watu, huyu mtu anaitwa Novat hajaja kufanya makubaliano na wenye leseni hii. Barua tunayo kutoka Wizara ya Madini kwa RMO, katupa mwenyewe. Sisi tukachukua barua tukapeleka katika vyombo vya usalama, kwa sababu jambo letu lile lililokuja kututishia tulikwenda kutoa ripoti kwenye vyombo vya usalama. Tukawapelekea barua hii kwa sababu yule bwana alikwenda akawaambia yeye ana mkataba. Sisi tukachukua hii barua tuliyopata kule kwa Mheshimiwa RMO tukampelekea pale, tukamwambia huyu bwana anasema ana mkataba. Hii barua inasemaje? Kuwa hakuna makubaliano ya aina yoyote kati ya wamiliki sisi na huyu mwekezaji ambaye anaitwa Novat.
Kwa upande wake, ofisa madini mwandamizi mkoa wa Dodoma Injinia Marwa amekiri kuwa anafahamu jambo hilo ni kweli lina mgogoro kutokana na mmoja wa wamiliki katika leseni hiyo kusaini mikataba miwili na wawekezaji wawili tofauti ambao ni Bwana Mohamed Mansuri Msomali pamoja na Bwana Novatus Kaijage.
Ninaitwa Mhandisi Mchagwa Chacha Marwa, ni afisa madini mkazi mkoa wa Dodoma. Swala la Mwinjuma kule Haneti, anamiliki leseni ya uchimbaji. Leseni yake ilitolewa takriban miaka 7 iliyopita, ambayo ili expire lakini pia ikahuishwa. Kwa hiyo huu ni kama mwaka wa 8 tunaenda sasa toka ile leseni itoke. Na amekuwa na wawezeshaji tofauti tofauti kwenye lile eneo, Lakini hivi karibuni ofisi imepokea utambulisho wa mkataba mmoja. Lakini pia ofisi imepata taarifa kuna makubaliano mengine ambayo yamefanyika eneo lile kuhusiana na leseni hiyo hiyo. Kwa hiyo huo tayari umeingia kwenye mgogoro. Lakini pia ofisi iliwaita wahusika baada ya kutambua hilo, kwa maana ya wamiliki wa leseni, tukazungumza nao. Kwa mujibu wa maelezo yao, walisema eneo lile kuna aina mbili za madini. Kuna madini yanaitwa Christopher's ambayo ni madini ya vito, lakini pia kuna madini ya nickel au mchanga wa nickel wanauita, ambayo pia yanapatikana kwenye leseni ile. Kwa hiyo kwa ridhaa yao ni kweli wamekiri kwamba walifanya kosa kuingia makubaliano na watu wawili kwa eneo moja hilo hilo, na wakasema kwa sababu walifanya hivyo kwa sababu wanajua kila mmoja aliingia pale kwa kuchimba madini tofauti. Kuna Bwana Kaijage, yeye wanasema ameingia pale kwa nia ya kuchimba madini ya nickel. Na kuna kampuni nyingine inaitwa Mansur, na wao wameingia pale, waliingia pale kwa niaba au kwa nia ya kuchimba madini ya niko, kwa mujibu wa maelezo ya wamiliki wa leseni. Kwa hiyo na wao wanasema walisaini mikataba hiyo miwili kwa kutambua hayo kwamba ni watu wawili ambao watakuwa wanachimba madini tofauti eneo lao hilo. Ni jambo ambalo linawezekana. Jambo ambalo linawezekana.
Kila mikataba ina sheria zake. Ukisoma kifungu cha 17 katika huu mkataba wa Novat, haumruhusu mtu aende akafanye makubaliano tena ya kuingia mkataba na mtu mwingine wakati huku tayari kashafanya. Yaani ukishafanya huku huruhusiwi, au ukishafanya huku huruhusiwi kwenda kufanya mkataba na mtu mwingine. RMO nikamwambia hili jambo ni la kifamilia.
Aidha, kituo hiki kilimtafuta mmoja wa wamiliki anayelalamikiwa kuwasaliti wenzie anayefahamika kwa majina ya Hawa Mwinjuma Lugendo ambaye anadaiwa kusaini mikataba miwili tofauti. Alisema wakati anasaini mkataba hakujua kama anasaini mkataba mwingine.
Mimi nataka tuzungumzie swala la ile leseni ya pale ambayo mnasomeka watu wanne. Ule mkataba ambao uliletwa na Bwana Mohamed, sawa, uliusoma?
Ndio. Kusoma.
Ukuusoma?
Ndio.
Kwa hiyo ulisaini kitu ambacho ukijui kwa
Niliwauliza tu kwamba kama kibinadamu kwamba hapa na saini nini, wakasema wewe saini tu hamna shida.
Kwa nini ukusoma?
Nikamwambia mimi naumwa jamani, nawaombeni tafadhali, kama ni kitu ambacho labda ni mkataba au ni kitu mnaomba mniambie kusudi kama na nini niwe najua nafanya nini. Wakasema hamna shida.
Kwa hiyo kwa maana nyingine wewe ulisaini mikataba yote miwili, unakiri kwamba ulisaini. Yaani unakiri kwamba ulisaini mikataba yote miwili, wa Nova na
Ulisaini?
Yaani mkataba ninaofahamu ni wa Nova.
Kaijage. Ah, no.
Lakini kama umesema.
Lakini kule unaonekana wewe umesaini.
Subiri kwanza, hebu subiri. Yaani mimi unakiri kwamba ulisaini mikataba yote miwili, kwamba huu ulisaini na huu ulisaini. Huu mmoja ulisaini tarehe 23 na huu mwingine ukasaini tarehe 28.
Yes or no?
Yaani kubali kwamba yaani ulisaini ama ukusaini mikataba yote miwili, mmoja tarehe 23, mmoja tarehe 28.
Ndio au hapana?
Dada, unasema ukweli tu.
Nimesema dadangu kweli wote, labda
Sasa ndio hivyo basi,
Sasa
nilofahamu, nimeukwambieni ukweli wote.
tuendelee.
yani hapa sisi tunakusaidia hata kama ulisaini
Tunaomba basi tuendelee kutujibu kwa sababu ukienda mahakamani kule unafungwa wewe, unasaini nini mara hizi mara mbili, au wakichachamua unafungwa.
mara mbili, sema ndio nilisaini labda hivi na hivi. Ulisaini saini mbili eh?
Aidha, kituo kilimtafuta Bwana Novatus Kaijage ambaye anadaiwa kuvamia mgodi huo, na yeye akiwa hana makubaliano yoyote ya kisheria alijibu kwamba Yeye hana cha kuongea na wafanye chochote wanachokiweza.
Nishaingia mjini.
Ndio.
Lakini niko busy busy sana.
Inatosha. Hiyo pia ni jibu.
Ushauri wangu nyie ripotini chochote ambacho mnaona kinafaa.
Haina neno.
Sawa? Nyie fanyeni hivyo.
Haina neno. Haina neno.
Global TV pia ilimtafuta Bwana Muhammad Mansuri ambaye Bwana Hamad Mwinjuma amekiri wao ndio waliingia naye mkataba.
Sasa hapo ilipo hao wahusika wote tuliingia nao mkataba Dodoma. Nadhani mkataba utapewa hapo ili kiwe kama kielelezo.
Mkataba sasa mliingia wapi shehe? Hotelini, msikitini?
Tuliingia kwa mwanasheria Dodoma kama mkataba unavyotakiwa.
Ndio. Huo mkataba wa muda gani ulikuwa?
Umesikia?
Ulikuwa wa muda gani mkataba?
Sheria ya mkataba tumeingia kutokana mpaka leseni pale inapokwisha mkataba ndio unasainiwa.
Na ile leseni ina muda gani? Ya muda gani?
Sheria ya leseni ya uchimbaji ni miaka 7.
Sawa, nimeona hapa.
Kwa hiyo kitu ambacho tulichoingia hapo ni kwamba mkataba, nadhani kuna maelezo fulani ya ndani siwezi kukupa, nadhani utayasoma mwenyewe, migao sijui na nini hapa. Nataka nikueleze vitu muhimu tu.
Ndio.
Huo mkataba tulioingia ni kwamba tutachimba nikeli na tutachimba madini yanaitwa Christophers
Kwenye leseni ya hawa bwana kina Hamadi hawa.
wakina Hamadi. Na katika leseni hiyo mgao wetu katika upande wa nikeli ni 50 kwa 50. Na Christophers pia ni 50 kwa 50, lakini Christophers ikitoka pamoja mgao ni 50 kwa 50, lakini wataniuzia mimi.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.